Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na maelezo kuhusu Ayatul Kursi, tafsiri yake na maelezo juu ya tafsiri ya makusudio ya Ayatul Kursi. Wallahu a'lam. Tumesema jana, tulisoma kwa kufahamisha hizi vipande vipande vya hii aya mpaka tukafika man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Tumesema utukufu wake kwamba hii Allahu ni mwanzo wa aya, wal aliyu alazim mwisho wa aya. Aya yote iko baina majina yake Mola min asma'illahi alhusna wa huwa Allahu, na taarifu ya Allah ni nani, definition ya Allah kwa la ilaha illa huwa. Tukaelezea Allah wenyewe ndiyo al-Hayyul Qayyum, na kuna akwali za maulamaa waliosema kwamba al-Hayyul Qayyum huwa ismu Allahu al-A'zam, jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu al-Hayyul Qayyum, na wengine wakasema Allahu ndio ismu Allahu al-A'zam. Kwa hivyo hizi ikhtilafu ulama katika kuchagua jina gani ndio lilokuwa al-a'zam, lakini Mwenyezi Mungu amewacha kwamba kitu hichi kisijulikane ili watu waombe kwa majina yote, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ombeni, muombe Mwenyezi Mungu kwa hayo majina. Kwa hivyo waliosema al-Hayyul Qayyum, kwa sababu ndo sifa za Allah katika Hayyul Qayyum, ndo kila kitu, uhai wake wa daima, qayyumiyatihi, yani kusimamia mambo yake aliyoumba ya daima, huwa hai alhayy. Tunapitia kidogo mbio mbio kabla tutajiunga katika pale tulipofika jana. Wama min hayyin illa wasabaqat hayatuhu adam, hakuna yote alikuwa hai isipokuwa kabla ya kuanza uhai wake alikuwa si chochote. Na dalili aya, hal ata ala linsani hinu min adahri lam yakun shay'an madhkura, je, haijaja kwa mtu binadamu huyu katika wakati maalumu huyu hajawa kitu chenye kudhukuriwa. Yani wewe sasa hivi umri wako miaka 60, kabla yake 40 unajulikana, kabla 20 ndio kwanza umezaliwa, hakujui ila watu wa familia. Sababu kabla hujazaliwa kwa tumboni hakuna mtu anayejua, mtoto tu atazaliwa. Sababu kabla kushika mimba mama mtu, kabla hajaolewa mama mtu, ulikuwa unajulikana, unatajwa, hata hajulikani kwamba ataolewa na nani na atazaa mtoto kawa ndio wewe. Kwa hivyo msani yoyote ilikuja wakati katika umri wake alikuwa sio kitu chenye kutajwa, yani hakuwa mtu, alikuwa min al-adam, from non-existence, hajawa akiexist. Kwa hivyo binadamu ana mwanzo wake na kwa hivyo atakuwa na mwisho wake. Kullu man alaiha fan wasayalhiquha zawal, wasayalhiquha zawal, itamfuata tu kuondoka kwake. Kaja alikuwa hayupo chochote, akaja duniani. Alipokuja kando mwanzo wake wa maisha yake, itakuja siku zawali inamsubiri, yazul, aondoke kabisa. Wa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha. Lakini Allah je, Allah hayatullah lam yasbuqha adam. Ikiwa binadamu mwanzo kabla yake alikuwa adam, si chochote, hajakuwepo duniani, na baada yake ametoweka. Mwenyezi Mungu la, mwanzo wake lam yasbuqa adam, hakuna kitu adam katika dictionary ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu adam kwamba alikuwa yeye ana exist kabla ya wakati na baada ya wakati. Lam yasbuqa adam wala yalhiquha zawal, wala kwamba hatotoweka, atabakia min azawal, min al-azal ila al-abad, min al-azal ila al-abad, wa huwa al-hayy al-qayyum, mwenye kusimamia mambo yake yote mwenyewe. Na katika jumla, katika kusimamia kwake tunaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyozuia mbingu zisidondoke. Kasema tukaya, inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula, anazizuia zisidondoke zisitoweke. Wala inzalata.
Na zikiondoka je, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, nani anaweza kuzishika baada yake? Ila mwenyewe asimamie. Qayyumuhu, usimamiaji wake wa vitu alivyoviumba unasababisha utukufu wake. Wa huwa alhayy, na lazima awe hai, awe qayyum, ili aweze kuendesha mambo yake yote subhanahu wa ta'ala, kama alivyojisifu mwenyewe wasfa huu, maelezo haya kwamba mwenyewe anatuambia kwamba huwa alhayy wa huwa alqayyum. Inna Allaha yumsiku as-samaa an taqa'a ala al-ard, an tazula, itoweke iondoke, au an taqa'a ala al-ardh, isije kadondoka kwenye ardhi. Ikidondoka tena kutakuwa na maisha tena? La, yumsiku as-samaa, anaizuia. Mwanzo alisema nini katika aya? Inna Allaha yumsiku as-samawati wal ardha an tazula, zisitoweke zikaondoka lakini ya pili kataja samaa moja tu, antaqa ala al-ardhi, sianguke, kwa sababu hii ndio samaa dunia tu, isije katudondokea juu ardhi yetu. Subhanallah, hikma rabbania, la ya'lam man khalaq, asijue naye ndo aliumba. Kwa hivyo hapa aliposema al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, tukasema tukaelezea kwamba nini, haumchukui la usingizi mdogo kudozi, wala naum, wala usingizi mzito. Mwenyezi Mungu yaqumu biamalihi, huwa qaimun li khalqi makhluqatihi, mwenye kusimamia viumbe vyake vyote, ikiwa binadamu, ikiwa sio binadamu, ikiwa mbingu, ikiwa ardhi, ikiwa nyota, ikiwa chochote kile, Mwenyezi Mungu anasimamia kila kitu. Hakuna kitu kinachomshinda. Na alafu kisha Alhayyu Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, la usingizi wala nini wala kulala. Hakuna kusinzia kidogo wala kulala usingizi mzito, kwa sababu huyo ndio Allah, lazima wa hivyo. Qayyum, qayyumu samawati wal ard. Alafu tukasema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyake ni vyote, yeye kaviumba na vyake. Haya, aseme mtu yote kwamba sasa hivi nyota fulani ni yangu mie, au jua fulani, mwangaza fulani, au sayari yote akasema ni yake, hawezi, ataonekana mjinga tu. Atamiliki vipi? Kwanza anaweza kufikia hiyo vitu. Mwenyezi Mungu ameviumba na anavitazama na anaviendesha, na kama sikuviendesha basi hapa pasingelikuwa na maisha, pangelipuka kila kitu. Mwenyezi Mungu anaviendesha kwa namna yake na njia zake na spidi zake na mwongozo, kila kitu kutoka Mwenyezi Mungu, akivipa amri tu. Ndio utaona kuna siku mwezi ukaja ukagongana na ardhi, imetoka katika njia yake ikaja ikasogea karibu na ardhi. La, abadan. Umeona kwamba jua halijachomoza time za alfajiri za asubuhi, halafu likazama time za nini, limebakia tu. Leo limekwama katikati, hiyo au gia haingii, hakuna cha kuingia gia wala nani. Mwenyewe muumbaji anaumba kila kitu, hakuna gia bwana, Mwenyezi Mungu anaziendesha. Inna Allah yumsiku as-samaa an taqa ala al-ard, anazuia mbingu isidondoke katika ardhi ikatuangukia. Subhanak ya Rabb. Wa yumsiku as-samawati wal ardh an tazula, na azuia zisiondoke na vyake, na anaviendesha atakavyo, kaviumba, anaviendesha bitadbirin ilahi, kwa mwendo na mwelekezo na utekelezaji wa kiungu subhanahu wa ta'ala. La lahu ma fi samawati wa fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Tumesimama katika kauli hii jana, ni nani huyo anaweza kuleta shafaa ila kwa idhni yake? Bali hata mtu hakusema hawezi kusema, chep, kila mmoja mbwa nyamaza. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, wataposimama kwa mistari la yatakallamu illa man adhina lahu arrahman, hakuna kusema ila yule atakayepewa idhni na mwenyewe Rahman, sahibu rahma, ila man adhina arrahman wa qala sawaba, watasema kweli mtupu. Asubutu mtu aseme uongo, hofu iliyokuwepo, unafikiri mtu anaweza kusema maneno yenyewe atatoka akitaka staki, afunge mdomo wake, mikono itasema, miguu itasema, naam itasema.
Hakuna cha kusema uongo huko. Na utasema yule atapewa idhini kwanza, sema yule alionewa kwanza, alidhulumiwa, lete mashtaka yako. Wewe nyamaza kimya uliodhulumu. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, shafaa itakuwepo inshallah, na shafaa zilizokuwepo ni shafaa za wale wanaostahiki shafaa. Kuna shafaa wanaosema shafaa zinagonga, zina rebound, zinagonga, zinafika, hazikubaliki. Wanasema kuna shafaa qisman, kuna shafaa manfia, manfia zakataliwa. Hebu niambie, hal yamlikuna shafaatu masanamu na kila kenye kuabudiwa, inaona kweli shafaa wanamiliki weza kuweza kuwaombea shafaa? Abadan, eh? Abadan. Unaposema wale wa aina walioziwa, masalakaka fi saqar, masalakakum fi saqar, kitu gani kilichokupekeni katika moto wa saqar? Wamesema qalu lam naku min almusallin, hatuja tukisali, walam naku nut'imu almiskin, hatuwalishi maskini, wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin, tulikuwa tukizama katika maasi na uovu pamoja na wazamao wenye kuzama. Wa kunna nukadhibu biyawmiddin, leo tulikuwa tukikataa hii siku, kwa hivyo leo kweli tunaona ni kweli. Hapo ndo naambiwa fama tanfa'uhum shafaatu shafiin, haitofaa shafaa wenye kuombea. Labda mtu na ndugu yake, shemeji yake, babake alikuwa kafir na yeye muumini anakwenda peponi, namwombea babangu, ma tanfa'uhum. Wacha hivyo tu, hata shafaa za malaika zitakataliwa siku hiyo. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafaatuhum shay'an, malaika wangapi huko mbinguni, la tughni shafaatuhum, hazifai chochote, hautafaa chochote uombezi wao, shay'an, hata kidogo, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, kwa yule amtakaye na mwenye kuridhika naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua yote. Huyu anastahiki shafaa kiasi gani, kilo ngapi za shafaa anastahiki huyu, anastahiki hata tone wala shay'an. Malaika hataki kuombea bure, hakuna nini kitachokubaliwa. La tanfa'u shafaatu, malaika inakataliwa. Kwa hivyo min jumla shafaatu manfia ndo hizo, lakini shafaa muthbata wale ambao Mwenyezi Mungu amethibitisha na kuzikubali shafaa ya malaika kama wanavyotuombea shafaa malaika wengine zinakubaliwa, haya imeshakuwa approved, imeitwa sahihi, imekubaliwa, inapita. Shafaa ya nani? Mashahidi, shafaa rijal salihin, watu wema, na shafaa kubwa zaidi ashafaatu aludhma, shafaatu rasul sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama, sahibu almaqam almahmud alioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Itapokuwa watu wanakwenda kuomba shafaa kwa kila mtume kuanzia Adam na Ibrahim na Musa, wote wanakimbia na watu wa hoja, mimi siwezi, mimi nimefanya hivi duniani siwezi, nenda kwa fulani, wakenda kwa fulani, mimi siwezi, mpaka anakwenda kwa Isa alayhi salam. Na Isa anaambia yeye hataji makosa yake aliyofanya, lakini anaambia leo Mwenyezi Mungu kahamaki, hajawahi kuhamaki kama leo. Leo Mwenyezi Mungu haambiliki, leo hakuna wa kuweza kwenda kusema ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwendea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema hapo anapokwenda Mtume sasa akasema naam, ana laha, ana laha, mimi nakwenda. Shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda paka kwa Mwenyezi Mungu katika tahti al-arsh, anakwenda kusujudu. Anasema katika kusujudu kwake, halafu Mwenyezi Mungu fayaftahu Allahu alayhi mahamida lam yaftahha ala ahadin qabla. Allahu akbar. Anatoa kumhimidi mtume wake na sifa zake hajai kutoka wala kutajwa kabisa wala na yoyote yule, especially ile mahamida ya Allah katika dakika ile, wakati katika sujud. Wakati katika sujud anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa inue kichwa chake baada ya kusifanya kusujudu kule, anaambiwa irfa rasak, inua kichwa chako, sal tu'ta, omba utachokitaka, ishfa tushaffa. Naam, haya ndio maneno yanaambiwa, maneno ya sahibu shafaati al-kubra katika shafaa al-muthbata hizo, anaambiwa nini? Sal tu'ta warfa, irfa rasak, inua kichwa chako min as-sujud, wasal tu'ta, omba upewe, washfa tushaffa, na ombea Maombezi ya wanaostahiki kuombea na utajibiwa masala yako. Naam. Kwa hivyo hapo tena naombea Mwenyezi Mungu, anamwomba Mwenyezi Mungu wapewe shafaa kila anastahiki shafaa almuhammadia, na kama alivyosema Mtume saa sallam, mwenye kusikia adhan halafu akasoma Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati qaima ati Muhammadan alwasilata alfadila, na mpe wasila alfadila, wabaathu almaqama almahmud alladhi wa'adta, na mfufue umpe hicho cheo kikubwa ambacho astahiki ila mtu mmoja, na ni yeye, mpe kile cheo almahmud almaqam almahmud aliomuahidi. Na hapo kila anayesoma man samia aladhan thumma qala, akasema maneno haya kwa hivyo yeye anastahiki shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama umuhimu wa kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tama illa wahallat lahu shafaati yawm alqiyama, isipokuwa kwamba imemhalilikia shafaa yangu siku ya Kiyama. Hivi ndivyo waliosema katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam au kama qala. Kwa hivyo hapo ndio naomba shafaa, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ila kwa idhni yake tu Mwenyezi Mungu. Halafu kisha nakwenda ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, bimaana Mwenyezi Mungu anayajua ma baina aydihim, yaliokuwa zamani, wa ma khalfahum, na yalokuja nyuma, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, naam, na anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wala yuhituna bihi ilma, wao hawawezi kujua chochote cha Mwenyezi Mungu. Aya nyingine, lakini hapa wala yuhituna bishai'in min ilmihi, wala wao hawajui chochote bishai'in. Wakati wote ukiona shay'in au shay'an min, basi chukua akali ya kitu, tone moja ya mwanzo na kuendelea mpaka karibu na chote, bishai'in min ilmihi. Na zaidi inapokuja shay'in min kitu chochote, shay'in min basi inakuwa kidogo sana katika chote. Wala yuhituna bishai'in, hata tone min ilmi, katika ilmu yake. Katika ilmu yake, ilmu kama alivyosema Al-Khidr alipokuja ndege akadonoa tu maji, akasema tazama ndege maji gani kayachukua? Hajachukua chochote, bahari kwa vile vile. Basi mfano wake mfano ilmu Mwenyezi Mungu, hata ukichukua ilmu hujaipata Mwenyezi Mungu, hata ikitumbukiza shindano katika maji itachukua nini? Inatoka nini? Itapotumia al-mikhyat fi al-ma, haijapata chochote. Kwa hivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu wala hupati kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu roho, wataka kujua roho, utajua kitu? Kul ruhu min amri rabbi, hii ni katika amri ya Mwenyezi Mungu. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa katika ilmu ila kidogo sana. Kwa hivyo acheni ilmu ya Mwenyezi Mungu. Vile vile katika masala ya kwamba Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kidogo turudi nyuma katika hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anasema kwamba qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesimama mbele yetu bi khamsi kalimati, akatuelezea mambo matano, akasema inna Allaha la yanam. Masala kwamba la ta'khudhuhu sinatun wala naum, yani nimesahau kuielezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam, la halali wala impasiki kwa yeye kulala. Kwa vipi vyatalala? Haiwezekani. Wala yanbaghi lahu an yanam, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Anasema Mwenyezi Mungu yeye halali kabisa wala haipasi kulala. Anashusha mizani yake, anashusha mizani yake ya kupimia amali za watu, wayarfa'uhu, kisha anainua. Yakhfidhu alqista wa yarfa'u, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar. Kwa hivyo huinuliwa amali za usiku kabla hata haijaingia mchana, zisije zikaingia pamoja. Kaliwacha faili la juzi na jana zote kule, makaratasi yamechanganyika changanyika, sifa za kibinadamu.
Lakini Mwenyezi Mungu amali leli zikifika tu zinapelekwa pale pake kwanza, anapelekewa amali za usiku kabla hajaingia mchana. Wa amali kabla amali nahari wa amali nahari kabla amali leil, kabla usiku. Hijabuhu, his veil, hijabu yake nur, an-nur ni nuru. Anasema his veil is light. Anasema lau kashafahu la ahraqat subhat wajhihi, lau akikashifu, akionyesha tu ule mwangaza wake, nuru yake Mwenyezi Mungu, basi ule mng'aro wa uso wake Allah subhanallah, subhat, hata kilima subhana yani utakaso wake yani na ung'aro wake, anasema his glory, the glory of the face, ule mng'aro wa uso wake unafanya nini? Lau kashafahu la ahraqat subhat wajhihi, ile pale ambalo jicho lake lilipofika katika viumbe vyake alivyoumba, wapi mwangaza wake unapofika mwisho, basi vyote vingeliungua. Subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu, innaka lan tarani walakin inzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, hutoniona lan tarani sasa, lakini tizama jabali. Je, mina falama tajalla, ikatokeza nuru ya Mwenyezi Mungu kidogo tu, jabali pale pale imepasuka mpaka Musa akaanguka saika, kazimia. Basi ya Rab, metubu. Hao wamenikera hawa watu walionifuata 70 hawa waliokuja kwenye hii miqat katika jabali, wameshika arina Allah jara, arina Allah jara. Haya basi, tazameni nuru yake tu, usimtafute Allah kwanza. Subhanallah. Kwa hivyo mng'aro wake unaunguza kile mwangaza unapofika, subhanahu wa ta'ala. Tayib, tunaendelea. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kwa hivyo ilmu yake hakuna anayejua yeye, ilmu yake wasia kule shay, imefikia kwa kila kitu, lakini ilmu ya watu haijafika popote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na ila bima sha, kila anachotaka kifikishe kwa watu ndio anakifikisha. Halafu akasema nini? Alafu anasema wasi'a kursiyu, ndio wala yuhituna ya'lamu baina aydihim wa khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh. Hapa anasema katika tafsiri enzi yake, kursi alama ya enzi na hukumu na nguvu, tadbir ilahi, kudabbir mambo, hiyo ndio kursi yake. Kwa hiyo wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, kursi yake iko ukichukua kama mfano kiti kimeenea mbingu na ardhi yote, kiti chake, kiti cha mfalme, kiti cha mfalme Allahu akbar, kursi yake. Kwa maana wewe tazama kwamba ile adhamatullah wa quwwatullah wa tadbirullah wa ile hukumu yake na enzi yake imeenea kote, yani hakuna yote anaweza kupenya nje akatoka nje ya hukumu yake, nje ya nini, mkamato wake. In akhadhahu alimun shadid, au sivyo? Mkamato wake mkubwa unauma mchungu, shadid. Naam, inna batsha rabbika la shadid. Anapotaka kutekeleza jambo Mwenyezi Mungu basi anatengeneza kwa nguvu sana. Kwa hivyo hapa tunapata maana kwamba ni wasia kursiyu samawati wal ardh, wasia kulla shay'in ilman rahmatan wa ilma lam wasi'ta kulla shay'in ya rabbana wa malaikana walladhina yahmiluna arsha man hawlahu. Jana tumetaja wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu awasamehe, faghfir lilladhina tabu. Yeye kwanza anaomba ya bana wasi'at kulla shay'in ilm rahmatan wa ilma, wasi'ta kulla shay'in rahma na ilma, sio ilmu tu, rehma na ilmu. Rehma zako zimepita kila kitu, zimefunika, zimefika kila pahala, ilmu yako imeshika kila kitu, lakini wao hata shay tone ya ilmu yako haijui. Wa huwa alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibi ahada, haidhihirishi ilmu ya ghaibi yake kwa yote ila kwa anayemtakia kwa chochote kile kiduchu, ila man irtadha min rasul, katika mitume wake kwa ajili ya kuthibitisha utume wao katika miujiza. Halafu hapa anasema nini? Wasi'a kulli shay rahmatan ilma wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma, wala hashindwi kuzihifadhi mbingu na ardhi zote hizi, bimaana ulimwengu wote. Wa huwa al-aliyyu Al-azim. Na yeye ndio Ali, lam tujizuhu samawati wal ardh an yahfadhha, hakija chochote kinachomshinda akaemewa, wala yaudu hifdhuma, kuhifadhi. Na ikiwa Mwenyezi Mungu qadirun ala an yahfadha hadhihi al-ashya, alivyoviumba anaweza, fahuwa qadirun an yahfadhna. Kwa hivyo ndio wakachukulia watu kwamba hadithi kwamba nini, kwamba Mwenyezi Mungu anailala akasoma Ayatul Kursi basi hatoguswa na chochote na jambo lolote baya litomfika, na akasema kwamba iko yeye anatuhifadhi. Kwa hivyo sio Ayatul Kursi ni aya ya kutuhifadhi sisi, kwa sababu wala yaudu hifdhuma, vitu alivyoviumba kefu ya binadamu mukarram inda Allah, mutii, unamuomba Mwenyezi Mungu, unamtii, unajisogeza kila mara, asikupende unaingia katika listi ya walii wangu, man ada li waliya, atakayemfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantu bilharb, kama hadithi kudusi inavyosema, huyo akishadeclare vita na mimi, maanake nini? Mwenyezi Mungu anapenda waja wake, ibadi anawaita waja wangu, na wewe ukiingia katika listi ya ibadi, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, asikulinde. Wala yaudu hifdhuma, mbingu na ardhi itakuwa wewe binadamu uliokarimiwa na Allah, la wallahi, itakuhifadhi na itakuhifadhi. Soma baada kila sala, soma kabla hujalala, soma kila ukikumbuka. Adham aya katika Qur'ani, wala yaudu hifdhuhuma, wala ashindu kuhifadhi, huwa al-aliyyu al-azim. Kwa hivyo ali ulu wa juu kabisa. Al-ulu nini? Al-ulu dhatin wa ulu qahrin wa ulu makan, dhati yake juu, qahri yake kufanya jambo lolote, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, anawaqirisha na kuwalazimisha waja wake wapendavyo. Ana ulu fil maqam, sabbih isma rabbika al-a'la, yuko juu kabisa. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Hizi zote zinaonyesha dalili ya al-ulu. Na kwa hivyo wa kulluha tuthbitu sifatu al-ulu lillah, zote zinathibitisha sifa za utukufu wa Mwenyezi Mungu lillah. Sasa tulisema kwamba katika aya hii tukitizama, tutasoma mbio mbio ili tumalize tena, inatosha siku tatu kwa aya hii, kwamba aya ya mwanzo kipande na vipande tisa. Kipande cha mwanzo kitizame na kipande cha mwisho tisa, kipande cha pili na kipande cha nane, kipande cha tatu na kipande cha saba, kipande cha nne na kipande cha sita, kipande cha tano na kipande cha tano, hicho cha kati na kati. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, imetaja sifa mbili za Mwenyezi Mungu, alhayyu alqayyum, na aya kipande cha tisa mwisho nini? Wa huwa alaliyyul azim, sifa mbili za asma Allah alhusna, alhayyu alqayyum, na huku mwisho alaliyyul azim. Na baina Allah huwa alhayyu alqayyum wa huwa alali, na zote zinaingia katika sifa za alhayyu alqayyum, na zote ziko katika sifa za Allah. Kwa Allah ni akbar ism na adham ism katika nini, sifa za Mwenyezi Mungu. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hamchukui la usingizi wala kulala. Ukienda kule katika kipande cha nane, wala yaudu hifdhuhuma, haemewi kuzihifadhi mbingu na ardhi na binadamu na kila kitu alichokiumba makhlukati. Wala yaudu hifdhuhuma, iko yeye hamchukui usingizi wala kulala. Kwa hivyo wala yaudu hifdhuhuma, hatoshindwa kuvitizama kwa sababu yuko hai wa qayyum, daima yuko macho. Kwa hivyo nini inakwenda sifa hii. Halafu lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi, ni vyake vyote kwa mbinguni na ardhini. Kipande cha saba inasema nini? Wasi'a kursiyu samawati wal ardhi, kiti chake na enzi yake na ufalme wake imeenea kote katika mbingu na ardhi kote. Enzi yake imetanda mbinguni na duniani, au sio? Kwa hivyo ya tatu kwa nini? Kwa ya saba. Alafu ya nne, man dha alladhi yashfa'u indahu ila biidhnihi, nani awezaye kuombea mbele yake? Kwa hivyo wala inakwenda la chini kipande cha sita, wala yuhituna bishai min ilmihi ila bima shaa, hawezi hawajui chochote katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ila bima shaa, na anapotaka mwenyewe. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika ilmu yake anatoa shafaa apendavyo mwenyewe kwa yule anayestahiki kupewa shafaa. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anaijua ilmu yote, na kwa hivyo anajua man yastahiqu shafaa wa man la. Ziko relation baina ya hii kipande hichi na kule. Kwa hivyo halafu unakuta ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu yaalamu kila kitu, anajua ma baina aidihim wa ma khalfahum, anajua yaliyokuwa mbele yao na yaliyokuwa nyuma yao. Ina maana ilmu Allahi shamil mutlaq, ilmu yake kamil iliyokamilika ya zamani na yajayo na kila kitu, bali mwenye kupanga kila kitu.
Hii ndio sura, hii ndio Ayatul Kursi, ayatul uzma, aya tukufu kabisa ambayo ndani yake mna kila kitu ndani. Asas alaqida yote, msingi wa aqida yote unaipata katika aya hii. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka.